Karibu Tuzo Online.
Timu imefika jana
Uhali gani? Karibu sana. Bila shaka ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kujua kile ambacho kinaendelea baada ya mnyama kusafiri hapo jana kuelekea nchini Uganda ambako huko anaenda kucheza mchezo wa klabu bingwa, mchezo wa tatu dhidi ya Vipers, mwenyeji wake kwenye mchezo huo wa tatu.
saa 2 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Kitu cha kushukuru kwamba msafara mzima umefika katika hali nzuri, kwamba wakiwa salama na tumeweza tukawapokea wakiwa katika hali hiyo ya utimamu wa mwili, akili na kila kitu. Tumeweza kupumzika jana na leo asubuhi tumeamka.
Mnyama mpaka hivi sasa hajapata ushindi kwenye mchezo wote ule, anaenda kujiuliza Uganda atafanikiwa kupata ushindi ama la?
Leo patakuwa na ratiba kadhaa tu. Kwanza patakuwa na press asubuhi hii ambapo mwalimu na mchezaji wetu mkongwe captain watakwenda kuzungumzia kuelekea mchezo huo kama ilivyokuwa ada na taratibu za mashindano haya.
Basi hii hapa ni taarifa ya mratibu wa kikosi hicho cha Simba.
Lakini mchana patakuwa na match preparation au match coordination, ni kikao cha kiufundi na chenyewe ni kuelekea katika maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo pia.
Yeye mara nyingi huwa anatangulia popote pale klabu ya Simba inapoenda, basi yeye anakuwa kwanza kufika eneo la tukio na kuseti mambo yote kuhakikisha kikosi kinapokuja basi kinakuwa eneo salama.
Lakini baadaye jioni tutakuwa na training session ya mwisho kwa maana full pitch, lakini kurekebisha yale ambayo yametokea katika mchezo uliopita na yale tu ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi mazoezini kila siku kuelekea mchezo huo, na tutafanyia mazoezi hayo katika uwanja wa St Mary.
Sasa anazungumza nini kuelekea mchezo dhidi ya Vipers, na je, kikosi hicho cha Simba baada ya kufika kule nchini Uganda mambo yapoje kwa hivi sasa? Msikilize hapa, huyu hapa mratibu wa klabu ya Simba.
Ni uwanja ule ambao kesho Mwenyezi Mungu akitujalia heri tutaenda kucheza mechi. Timu imefika jana saa 2 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Ya kitu cha kushukuru kwamba msafara mzima umefika katika hali nzuri, kwamba wakiwa salama na tumeweza tukapokea wakiwa katika hali hiyo ya utimamu wa mwili, akili na kila kitu. Tumeweza kupumzika jana na leo asubuhi tumeamka. Leo patakuwa na ratiba kadhaa tu. Kwanza patakuwa na press asubuhi hii ambapo mwalimu na mchezaji wetu mkongwe captain watakwenda kuzungumzia kuelekea mchezo huo kama ilivyokuwa ada na taratibu za mashindano haya. Lakini mchana patakuwa na match preparation au match coordination, ni kikao cha kiufundi na chenyewe ni kuelekea katika maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo pia. Lakini baadaye jioni tutakuwa na training session ya mwisho kwa maana full pitch, lakini kurekebisha yale ambayo yametokea katika mchezo uliopita na yale tu ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi mazoezini kila siku kuelekea mchezo huo, na tutafanyia mazoezi hayo katika uwanja wa St Mary. Ni uwanja ule ambao kesho Mwenyezi Mungu akitujalia heri tutaenda kucheza mechi.